Siku ya leo tupo katika zoezi la utengenezaji wa sabuni ya maji multipurpose liquid soap. Hatua ya kwanza tunamimina chumvi, na chumvi ambayo unapaswa kutumia wewe ili kupe matokeo mazuri ni chumvi ya mawe. Epuka kutumia chumvi zingine, lakini ikiwa imebidi sana ndipo utatumia chumvi ya aina zingine. Baada ya kumimina hiyo chumvi ya mawe, utamimina Siles au Texapon kama inavyoonekana. Ni uji fulani mzito hivi kama rojo, mzito kabisa, na huu uji ndio utatusaidia kupata mapovu. Baada ya kuchanganya chumvi na Siles, tutaanza kukoroga. Lakini kabla hatujafika mbali, msikilizaji, nimeweza kukuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Hicho kitabu kinaonekana hapo juu kushoto, kitabu ambacho nimekuandikia bidhaa zaidi ya 18. Ziko bidhaa nyingi za uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo hii sabuni ya maji. Lakini pia nimekuandalia darasa online. Kama unapenda kujifunza hatua kwa hatua, basi utanitext kupitia WhatsApp namba 0783500971. Ikiwa kama unapenda sana ujasiriamali, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Karibu sana, tunaendelea. Baada ya kukoroga na kuona kwamba chumvi pamoja na Siles vimeshikamana vizuri, zoezi lingine ambalo litafuata ni kuanza kuweka jagi moja moja, huku unaendelea na ukorogaji. Na ukorogaji ambao unapaswa kufanya ni ukorogaji kuelekea upande mmoja. Usibadili uelekeo kamwe mpaka mwisho wa ukorogaji wa sabuni yako. Ili uweze kupata matokeo mazuri, koroga sabuni yako na ikoroge kuelekea upande mmoja, usibadili uelekeo. Kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe kushoto kwenda kulia mwanzo mpaka mwisho wa zoezi la kukoroga sabuni yako. Baada ya hapo basi tutachukua ndoo nyingine pembeni, tunamimina alkatu. Unaweza ukatanguliza alkatu au ukaweka soda ash na sulfonic, vyovyote vile vinawezekana utakavyoamua. Ila kikubwa nitakachokushauri, karibu jipatie nakala ya kitabu kwa sababu ni kuandikia formula mule ndani yake. Lakini pia kwa wale ambao wako madarasani wanafahamu tunajifunza hatua kwa hatua. Kwa hapa kwenye hii ndoo nyingine ya pinki tumemimina soda ash light, then tunamimina sulfonic acid na ukorogaji unaendelea. Yaani pale unapoanza ukorogaji basi usisimame mpaka mwisho wa ukorogaji utakapokamilika. Na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Sulfonic kazi yake kubwa hutusaidia kutakatisha na kuongeza ubora wa yale mapovu. Yaani kinachotakatisha kwenye sabuni yako ni sulfonic acid. Lakini usitumie direct, lazima uchanganye na soda ash au sodium carbonate pembeni, ndipo uweze kuiapply kwenye ule mkorogo mwingine mkubwa, ambao ule mkorogo mkubwa ulikuwa una Siles pamoja na chumvi. Vitu vyote msikilizaji ambao unaviona hapa vinafanyika katika vipimo maalum. Usiangalie tu video na kukurupuka kwamba ukanunua ukaweka chote ukaweka chote. Vitu vingine ni asidi kama unavyosikia, ndio maana unaona hapo tumevaa vifaa kinga. Kwa hiyo ni muhimu sana kuingia darasani kwanza, ujifunze hatua kwa hatua, ndipo uelekezwe sehemu anauza malighafi tena kwa bei nzuri ambayo na wewe ukizalisha basi utapata faida nzuri, ndipo uanze kuchukua hatua za wewe kuanza kuzalisha. Baada ya hapo msikilizaji, tunachukua ndoo nyingine pembeni. Hapa tunaandaa uzito, hapa tunatafuta uzito wa sabuni yetu. Kumbuka kwamba sabuni ikikosa uzito, mteja anashindwa kusadiki kama ile sabuni ina ubora. Wateja wetu wengi huamini kwamba sabuni ikiwa nzito ndo sabuni ambayo ni bora zaidi. Ili sabuni yako iwe nzito, unaweza ukaapply vitu viwili ambavyo mimi nimefanyia utafiti. Unaweza ukaweka CMC kwa kuchemsha maji ya moto kisha kuyeyuka, au unaweza ukatumia alkatu katika maji ya baridi au maji ya moto. Alkatu yenyewe haichagui, sio kama CMC. Kwa hiyo unaweka kwenye maji ya moto inayeyuka, then una apply kwenye ule mkorogo wako mkubwa. Yes, una apply kwenye mkorogo mkubwa na unaendelea na zoezi lako kama kawaida la kukoroga sabuni yako. Unaweza kuona kwamba sabuni yako ina mapovu mengi sana. Baada ya kupoa haya mapovu yatashuka chini. Mfano kama hii hapa sabuni nazalisha siku ya leo ni lita 30. Kwa hiyo itashuka na itabakia lita 30, na hilo jaba lina lita karibia 60. So tunaweka citric acid, tunaweka perfume, tunaweka glycerin, tunaweka CAPB, tunaweka CDE, mwisho wa yote tunaweka rangi. Ila mimi huwa napenda rangi kuweka mwishoni baada ya sabuni yangu kupoa. Kwa baada ya hapo utakoroga, utaifunika sabuni yako, utaiacha kwa muda mpaka itakapopoa. Nikualike sana msikilizaji kujipatia nakala ya kitabu chako, lakini pia nikualike kujiunga na madarasa yetu WhatsApp. Utanitext kupitia WhatsApp 0783 500 Then 971. Karibu sana kwenye ujasiriamali.